24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
ASKARI akamatwa kwa kosa la kumuua mtuhumiwa.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
ASKARI wa polisi mmoja katika wilaya ya Sironko nchini Uganda amekamatwa kwa kumuua mtuhumiwa kwa risasi. ASKARI huyo anayefanya kazi katika kituo cha Masaba anadaiwa kumpiga risasi Mateo Odea mwenye umri wa miaka 23 akiwa nyumbani kwake baada ya kudaiwa alijaribu kukataa kukamatwa. Odea, mkazi wa kijiji cha Kisali, anatuhumiwa kwa kosa la kunajisi na daiwa kulitenda katika wilaya ya Kabongi. Mtu mmoja aliyeshuhudia tukio hilo aliwaeleza waandishi wa habari kuwa mtuhumiwa huyo alipigwa risasi mara tatu katika maeneo tofauti ikiwemo tumboni, shingoni na kifuani. Msemaji wa polisi wa mkoa wa Eldoret, Ramadhani Tukei, ameliambia gazeti la Sunday Monitor kuwa ni kweli tukio hilo limetokea na kukamatwa kwa ASKARI aliyehusika ambaye hata hivyo alikataa kutaja jina lake. Tukei amesema ASKARI walikuwepo kwa msaada wa majirani, walimwahisha majeruhi katika kituo cha afya Budadiri ambapo ilielezwa kuwa alikwisha fariki. Mwili wa marehemu umepelekwa kuhifadhiwa katika mochwari wa Mbare kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Familia ya Odea pamoja na viongozi wa eneo alilokuwa anaishi walivamia kituo cha polisi wakitaka maelezo ya kujua kwa nini ASKARI wamemuua kijana huyo. Polisi walisisitiza kuwa ASKARI anayedaiwa alifanya mauaji hayo alifanya kwa njia ya kujitetea. ASKARI huyo anashikiliwa katika kituo kikuu cha Sironko kusubiri uchunguzi. Mkuu wa polisi wa wilaya Sironko, Wilfred Bagenda, amesema wanaendelea na uchunguzi ambao utaelekeza hatua za kuchukua, ingawa mashuhuda wanasema mtuhumiwa alitaka kumkata ASKARI.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.